Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa katika ukumbi kwa ajili ya kukutana mabondia wamekutana hapa uso kwa uso kwa ajili ya pambano itakalofanyika tarehe 20 hapa Manzese Tip Top. Hapa ndio nipo na champion Iddi Pialali, bondia wetu hapa Tanzania. Vile vile kuna champion pale from Malawi, Chimwemwe ambaye yupo hapa, ndio wamekutana uso kwa uso na ongea nao maneno mawili matatu ili tuweze kupata taswira halisi ya picha halisi ya fight yao ya tarehe 20 siku ya Jumapili. Yani show itakuwa vipi? Yani kazi kazi. Idi, mambo vipi?
Da, nashukuru Mungu, safi, kazi kazi.
Inakuwaje?
Fresh kabisa.
Chimwemwe umemwona?
Nimemuona.
Alafu jini yule mshikaji anatisha. Ameshawapiga kaka zako hapa, amecheza na Kiduku, amecheza na Cheka.
Kiduku kamalizana mimi nimepiga.
Usimchukulie poa.
Kiduku kamalizana mimi nimempiga Kiduku. Yaani bingwa wake mimi nimempiga. Kwa hiyo sasa napiga na yeye.
Ah, Kiduku ulimpiga zamani.
Ehe, yani so zamani miaka hiyo hiyo mwaka 2017 huko 2018. Ni muda huo huo, ni muda mfupi. Hey.
Da.
Kwa hiyo nimepiga bingwa wake na napiga na yeye.
Lakini Kiduku sasa hivi mtu mwingine.
Hawezi, yani nakwambia wewe Kiduku ni mtu mwingine lakini kakosa katukimbia.
Okay, tuambie basi kama hivi Chimwemwe ameshafika au sio? Mechi hiyo inakuwa vipi? Watanzania tutegemee nini kutoka kwako ambaye wewe ni champion wetu ambaye unatuwakilisha kwa sasa?
Kwanza napenda kumshukuru promoter Ali kwa kuandaa hii fight. Napenda kushukuru vyombo vya habari vyote, media zote napenda kuzishukuru. Na siku zimeshafika, nafikiri walikuwa wanangoja Tanzania nini kilichotokea. Lakini nafikiri tarehe 20 Jumapili fight. Kwa hiyo naahidi wa Tanzania Chimwemwe amefika na tushakutana kwenye conference kama hii, lakini sasa huyu hii mikanda itabaki hapa hapa Tanzania, haiwezi kuondoka. Yaani sitokubali mikanda iondoke. Yaani huyu nampiga knockout. Na kama sikumpiga knockout, yani ataiweza, lakini lazima itakuwepo knockout. Nitampiga tu kwa sababu wa Malawi wote wanakuja Tanzania, sijawahi kumaliza na Malawi. Wa Malawi wote tunapiga knockout. Sio Chimwemwe tu, kuna wengine pia wanacheza na watatu wa Malawi, nani Masamba, Mwama, so wote walicheza nao hapa hapa nani Dar es Salaam nikawapiga knockout. Kwa hiyo Chimwemwe ni bondia mzuri, simbezi sana, ni bondia mzuri kwa sababu ameshata changamoto hapa Tanzania, amecheza na Francis Cheka, amecheza na Twaha Kiduku, ni bondia ni mzuri. Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa mzuri siku ya Jumapili, ila nitampiga, ndio kumpiga lazima nitampiga. Ni mzuri lakini nitampiga.
Kaskazi.
Kazi kazi.
Chimwemwe, mambo vipi?
Ya, Mambo poa.
Ya, hebu tuambie mechi ya kesho inakuwaje kuhusiana na jinsi Iddi Pialali anavyozungumza. Nadhani umemsikia, nadhani atakuwa amemwelewa. Hebu tuambie taswira halisi kuendana na maandalizi ya jinsi namna pambano atakavyolicheza kuhakikisha kabisa kwamba anashinda fight hii.
Ili kuti bwanji ati bwanji umamvesa Iddi Pialali ama pangati master aza kumenya iwewe by knockout sono iwewe umagazira bwanji?
Okay, huyo anasema bongo. Anasema bongo, hapana huyo kunipiga mimi knockout. Hapana hivyo. Anasema bongo huyo. Na kuambia hapa Chichewa. Huyo akunama sanga nimenye knockout newe. Ile anandilephera Francis Cheka kunimenya knockout. What more huyo? Sanga nimenye knockout huyo. Koma yeye ayembekezere mawa uje ni Sunday, ayembekezere zibagera za mphamvu ndizamumenya kwambiri huyo. Ndiponso ndikumuthokoza yeye kuti ndi boxer wabwino fota anandisankha ineyo kuti ndibwere ndizapange naye competition ya malamba amene wa. Nde ine ndikumuthokoza kwambiri kuvomereza yeye kuti asewere ndineyo. Ndipo ndikuthokoza kwambiri ndi boxer wabwino. Koma iye azaziwa kuti ineyo afusa anzake achina Cheka amuuza za ineyo bwinobwino. Nthawi imene zimachitika nani ndisanakonzekere bwino, koma apapa ndakonzekera bwino. Ndimumenya kwambiri uyu.
Anasema hivi yeye anajisikia vizuri sana na furaha, lakini anavyoongea hivi kwa nini? Anajua ni bondia ni mzuri, lakini yeye ni mzuri zaidi kwa sababu kichapo alichohapo akina Cheka na Kiduku sema wenzao alibebwa tu, lakini yani kesho jasho analo, ngumi za tumbo hizo jasho itamtoka, ndio madai. Kwa lazima kesho amchape, kesho kutwa ni.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kama mnavyoona hii ndio hali halisi kuendana na pambano jinsi litakavyokuwa tarehe 20 siku ya Jumapili Manzese Tip Top hapa. Nikiripoti kutoka hapa ukumbi ambao wamekutana hapa, ukumbi gani?
Mlina. Mlina.
Yeah. Linda wapi?
Mlina Hall Tip Top.
Umeona Dragon Kaizum UKC TV. Asanteni sana.
See you, see you, see you, see you, maziwa, Unajua, anajua huyo.
Yeah. Kama kawaida.
Huyo huyo. Huyo anajua huyo huyo. Rafiki huyo anakimbia, anakimbia, anakimbia huyo.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.